Mheshimiwa Benaya Kapinga, kwa heshima kubwa naomba nikualike uweze kusalimia kwa kifupi. Karibu sana mheshimiwa.
Mbinga vijijini oye! Msiniibie, manake aliyopo mbele kipenzi chetu, rais wetu tuliokuwa tukimsubiri muda mrefu, anataka aone mahaba yetu. Mama Samia oye! Rais wetu mpendwa oye! Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana Mbinga, tunakukaribisha sana Mbinga mbinguni. Sisi wananchi wa Mbinga, kama nilivyosema hapo awali, tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana. Mara kadhaa tumepokea salamu zako kupitia kwa mawaziri. Kila walipokuja walikuwa wanatupa salamu zako. Waziri wetu mkuu mara nyingi kila mwaka ana utaratibu wa kututembelea huku, alikuwa anatupa salamu zako. Mwaka jana makamu wa rais alikuja, na bahati nzuri tulisimama pale Kigonsera, alitupa salamu zako. Wananchi hawa walizipokea na walikuwa wanasubiri kuja. Leo umekuja, asante sana rais wetu, asante sana. Mheshimiwa Rais, jimbo la Mbinga vijijini linatoa shukurani nyingi sana. Shukurani nyingi kwa miradi. Tumepata miradi mingi mno. Sisi huku ni vijijini. Mara nyingi tulizoea vijijini kuwe kwa mwisho, lakini safari hii Mheshimiwa Rais, vijijini ndiko kwa kwanza. Tuna miradi mingi ya maji. Tumepata maji hapa, miradi 14 ya maji, zaidi ya shilingi bilioni 13.9 zimekuja Mbinga vijijini. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, tumepata miradi ya barabara. Kuna barabara kutoka Amani Makoro kwenda hadi Rwanda, lakini barabara hiyo inafika hadi Litui. Ilikuwa ni historia, ilitamkwa mara kadhaa, lakini uwepo wako, maelekezo yako, leo mkandarasi yuko site, zaidi ya bilioni 60 ziko pale barabarani. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa elimu tumepata fedha za ujenzi wa elimu bilioni 10 zipo hapa kwenye Mbinga vijijini. Upande wa sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, tumepata fedha nyingi, bilioni 5 ziko hapa. Na hapa nyuma, Mheshimiwa Rais, tunajenga hospitali ya wilaya, haijapata tokea. Wananchi hao wakitembelea kule wanasema hii Muhimbili nini? Ni hospitali kubwa na ni nzuri sana. Shilingi bilioni 2.2 zinatumika pale, Mheshimiwa Rais. Lakini upande wa barabara, wakati unaingia tulikuwa na bajeti kidogo sana upande ule wa TARURA tulikuwa na milioni 836, lakini sasa hivi umetupandishia bajeti, tuna bilioni 2.8 ziko hapa Mbinga vijijini, na fedha hizi zinakuja kila mwaka. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio hayo yote, bado tuna changamoto kidogo kidogo sana. Mji huu wa Kigonsera unakuwa kwa kasi sana. Maji yapo, lakini maji haya hayatoshelezi. Nashukuru mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya maji, nilifurukuta furukuta kupeleka ombi na nimeambiwa na Mheshimiwa Aweso, umelikubali lile ombi letu, unatuletea hapa bilioni 9, mradi mkubwa Kigonsera, maji yatakuwa mwa mwa mwa. Na hapa kuwathibitishia hawa, Mheshimiwa Rais, kikupendeza basi waziri husika ayatamke hawa, wasione mimi nasema tu, kumbe ni maneno kweli yaliyotoka serikalini na ndiyo niliyoambiwa mimi mwakilishi wao. Lakini upande mwingine, Mheshimiwa Rais, sisi pia tuna makaa ya mawe, tunashughulika na madini. Tunashukuru sana kwa maelekezo yako sana, kwa sababu madini haya yameanza kuchimbwa muda mrefu, Lakini kipindi chote hiki wananchi kule wanakochimba hayo madini hawakunufaika. Lakini kupitia awamu yako tumeona sasa tumeanza kupata swala la CSR. Asante sana Mheshimiwa Rais. CSR sasa imeanza na wananchi hawa wa maeneo husika wameanza kunufaika. Lakini bado wana manunguniko kidogo, wanasema kile kinachokuja hakiendani na makampuni yanavyopata. Tunajua serikali yako, serikali inayopenda wananchi wake, na najua kupitia wewe maelekezo utatupa, najua wananchi hawa watatuliza yale manunguniko yao ambayo yalikuwa yanatoka kwa CSR ndogo ambayo inatokea. Lakini upande mwingine, Mheshimiwa Rais, sisi pia ni wakulima. Tunakushukuru sana kwa swala la pembejeo. Sisi Mbinga ni wakulima wakubwa wa mahindi hasa ukanda huu, lakini ukanda ule wa milimani tunalima sana kahawa. Sisi bila mbolea huku, Mheshimiwa Rais, hatuvuni. Pale katikati ilipotokea ile rabsha rabsha ilitupa shida kweli kweli, lakini kwa huruma yako unawapenda wana Kigonsera, unawapenda wana Mbinga vijijini, ukasema naweka ruzuku. Leo hii kila mwananchi analima na anapata mbolea kwa nafuu sana. Tunakushukuru sana. Changamoto ni kidogo sana. Tunakushukuru pia kwa sababu umetutafutia soko lipo. Taasisi yetu ya NFA inanunua mazao yetu hapa. Kidogo sana Mheshimiwa Rais. Mazao ni mengi sana sana. Mazao ni mengi sana. Hatuna sehemu ya kuhifadhi hayo mazao. Hatuna maghala. Lakini kuna foleni kubwa ukipeleka haya mahindi pale kwenye vituo vya kuuzia. Sisi wenyewe tunaita kitengo. Panakuwa na msururu mkubwa sana. Hapo nyuma ilikuwa mtu akipeleka mahindi leo anakaa karibu mwezi mzima ndio anapata nafasi ya kupima. Imeleta usumbufu kidogo. Lakini tunakushukuru sana, tumepata mahala pa kuuza tofauti na kule mtaani, make tunauza kwa shilingi 350 kwa kilo na wanunuzi wenyewe wanalingalinga. Mahindi yetu mazuri, lakini kupitia kituo chetu hiki sasa tunanunua. Changamoto hiyo kidogo tu ndio inapelekea kidogo wananchi hawa waweze kunungunika kidogo. Lakini kwa namna yoyote tunakushukuru sana sana kwa sababu tumepata sehemu penye soko la uhakika na mahindi haya yanaenda. Upande ule wa kahawa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tangu uingie madarakani kahawa haijauzwa chini ya 4,000, hakuna. Ni 4,000 na kwenda mbele. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais imeuzwa mpaka kwa shilingi 10,000 mpaka kwa shilingi 12,000 kwa kilo. Shida ni ndogo tu nako. Viongozi wetu wale maamkosi na mfumo wetu tunaouzia hizo kahawa ndio kidogo unatuchelewesha. Kwa sababu mwananchi anaweza kupeleka kahawa, anauza kwa bei nzuri, mwisho wa siku anapewa advance, alafu anapewa tena malipo ya pili. Sasa yale malipo ya pili yanaweza yakaja ama yasije kutokana na mikopo mingine kwenye benki, lakini na mikopo ya pembejeo. Kwa hiyo hiyo kidogo sasa ile furaha ya bei nzuri wananchi hawa wanaikosa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, kuna changamoto ya barabara ya Amani Makolo kwenda hadi Rwanda. Tunakushukuru, tulipata huyo mkandarasi ambaye yuko site. Mradi ule Mheshimiwa Rais ulipaswa uishe tarehe 12 mwezi wa tarehe 18 ya mwezi wa 12 2023. Kwa bahati mbaya sana mradi ule uko nyuma kidogo, lakini ile barabara Mheshimiwa Rais iko bize kweli kweli. Malori yanayopita pale ni mengi kweli kweli. Wananchi wanashukuru sana sana kwa mkandarasi kuwa site na kazi kuendelea. Wanachoomba mkandarasi aharakishe, akamilishe japo hiki kipande cha kilomita 35. Nafahamu kipande cha pili nacho tayari tumepata mkandarasi, najua muda sio mrefu kitaanza, lakini kipande hiki cha kwanza ndicho kina kero zaidi kwa sababu ni vumbi kubwa, vumbi jingi sana linaenda kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanashukuru sana, na mimi kwa niaba yao nakushukuru sana kwa sababu ni mapenzi yako na mapendo yako yaliyofanya hii barabara tuijenge. Ndugu wananchi, mipango ya barabara hii huko nyuma ilikuwa kujenga kilomita 5-5. Lakini alivyokuja mama yetu mpendwa Mama yetu mpenzi Daktari Samia Suluhu Hassan akasema hapana, tunajenga barabara hii kwa mkupuo. Kilomita za awali 35, kilomita zinazofuata 56 zinakamilika. Kwa hiyo tumshukuru na kumpongeza sana mama yetu kwa mapenzi haya. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa muda wako. Asante sana kwa kuniruhusu kuongea hapa. Asante sana.